Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie tu mimi kama waziri wa kilimo, kwanza, pamoja na changamoto za mwaka jana, uzalishaji wetu wa mazao ya chakula haujashuka mahitaji ya nchi. Takwimu zetu ziko sahihi. Lakini la pili, bei ya mazao imeongezeka. Ndio kelele inayosemwa kwamba bei ya mazao imeongezeka. Mwaka jana mahindi yalianguka mpaka shilingi 200. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unakumbuka mkafanya maamuzi, Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 119 kwa ajili ya kwenda kununua mahindi kwa shilingi 500. Pointi ya mkulima wa mahindi wa Tanzania ili asipate hasara shambani, akiuza mahindi yake chini ya shilingi 500 anapata hasara. Chini ya 500 anapata hasara. Kwa sababu gharama za uzalishaji kwenye ekari moja sio chini ya shilingi 700,000. Mwaka jana yalianguka mpaka shilingi 200. Alafu hakuna mtu anaenda kukava hasara ya mkulima. Hakuna mtu. Mahindi ya mkulima leo ni shilingi 680 hapa Mbeya. 680. Mwaka jana yalifika 500 kwa initiative ya serikali. Tumefungua mipaka na hatutafunga mipaka, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini hakuna Mtanzania atakayekufa njaa. NFRA imenunua mahindi, tunayo reserve, na sisi sasa hivi tuko sokoni tunaendelea kununua mahindi kwa fedha mlizotupa. Mahali ambapo tutaona bei ya mahindi imepanda sana, tutapeleka NFRA iende ikauze kwa bei ya nafuu ili Mtanzania aweze kununua. Na tutauza watu waje wanunue debe moja moja, mbili mbili, tatu tatu, sio magunia 500. Tutafungua maduka ya NFRA kwenye maeneo ambayo bei ya mahindi itapanda. Kwa nini hatutaki kufunga mipaka? Hatufungi mipaka kwa sababu tutaua biashara ya kilimo na siku ya mwisho mkulima ndiye atakayepata hasara. Na kwa muda mrefu imekuwa hivyo. Na nataka niwahakikishie wakulima wa nchi hii, serikali inatoa ruzuku, serikali inawekeza kwenye umwagiliaji, serikali inajenga miundombinu ya uhifadhi wa mazao, serikali inawekeza kwenye ugani. Twendeni tukazalishe. Na biashara kubwa itakuwa ni mazao ya chakula. Hii ndio biashara kubwa duniani, kwa sababu idadi ya watu inaendelea kuongezeka kila siku na kila binadamu anahitaji chakula.